Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Habari Kiganjani, karibu tena katika meza yetu ya habari. Tuendelee kuhabarishana yanayokuwa yamejiri hapa ndani lakini pia nje ya mipaka ya taifa la Tanzania. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu, mezani tunayo habari mbaya sana inayohusu Watanzania na taifa la Tanzania kwa ujumla, ambapo wakati vita kati ya Israel na Palestina ikirindima, tunapata kuarifiwa ya kwamba vijana wawili wa Kitanzania waliokuwa wanaishi nchini Israel wametekwa na kundi la Hamas. Kabla tujakwenda mbali zaidi ama hatujajikita kuangazia habari hii kwa undani zaidi, napenda niwakumbushe ama nikukumbushe wewe ambaye ulikuwa bado haujasubscribe au ndo mara yako ya kwanza kuwepo katika chaneli hii, hakikisha una subscribe sasa kwa kugusa kitufe cha subscribe kilichopo chini ya video hii kilichoandikwa neno subscribe, kisha washa alama ya kengele itakayokuwa imejitokeza, na kwa kufanya hivyo basi utakuwa umejihakikishia kutokupitwa na mengi makubwa yanayokuwa yametokea kwa muda muafaka. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu, yapata mwezi sasa toka vita kati ya Israel na Palestina ianze kurindima kwa mara nyingine tena baada ya muda mrefu, na huu ni mwaka 2023 mwezi wa 10, ambapo ni mwishoni mwa mwezi wa 10 ambapo tunaelekea kuumaliza mwaka 2023, ambapo sasa tunapata kushuhudia Israel na Palestina wakiingia tena katika mgogoro mzito, ambapo Israeli wanawashambulia sana wa Palestina bila kujali kwamba wanaowashambulia ni watu wazima ama watoto. Taarifa zinasema kila baada ya dakika moja watoto wa Palestina wapatao 1000 wanapoteza uhai. Hiki ni kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine ama kibinadamu kabisa ni kitu ambacho sio kizuri, lakini ni kwa sababu ya migogoro yao binafsi ambayo nilishawahi kutolea ufumbuzi kwamba chanzo cha mgogoro huo ni nini kupitia hapa katika chaneli yetu hii ya Habari Kiganjani. Sasa hebu tuangazie kuhusiana na vijana hawa wawili wa Kitanzania waliotekwa huko katika vita kati ya Israel na Palestina, waliotekwa na kundi la Hamas. Taarifa zinasema Wizara ya Mambo ya Nje ya Israel imesema Watanzania wawili Joshua Loitu Morel na Clemens Felix Mtenga ambao walikuwa nchini humo kwa mafunzo ya kilimo wametekwa na kundi la Hamas na wanashikiliwa katika eneo la Gaza. Hiyo ndio taarifa ambayo ni mbaya sana kwa Watanzania iliyotufikia katika meza yetu ya habari. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu, vita bado inarindima na hatujui hasa ni kipi hatima ya vijana hao baada ya kushikwa ama kushikiliwa na kundi la Hamas huko katika maeneo ya Gaza. Waisraeli bado wanaendelea kuwaumiza Wapalestina huku Wapalestina wakiendelea kujibu mashambulizi, na kama unavyoona hapa katika picha hii mtazamaji, ni jinsi ambavyo miji ya Palestina ilivyokuwa magofu baada ya kuendelea kupata mashambulizi makali sana kutoka kwa Waisraeli. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu, tuendelee kumwomba Mungu, tuendelee kuwaombea watu wa Israel na tuendelee kuwaombea watu wa Palestina. Wote wanafaa na wanapaswa kuombewa. Vile vile tuendelee kuwaombea vijana hawa wawili wa Kitanzania walioshikiliwa ama wanaoshikiliwa na kundi la Hamas huko Gaza. Mungu aendelee kuwalinda na hatimaye waweze kutoka ama kuachiwa wakiwa huru, kwa sababu wao ni innocent katika vita hii ama mzozo huu kati ya Israel na Palestina. Mtazamaji wangu, kwa hayo wewe ni yapi maoni yako? Unaweza ukashare nasi hapo kwenye upande wa comment, huku tukiendelea kuliombea taifa letu, tukiendelea kuiombea Afrika yetu. Mungu aendelee kutuepusha na matatizo na mambo makubwa, tuendelee kubaki tukiwa salama, huku tukiendelea kupiga hatua katika nchi zetu za Kiafrika kiuchumi na mambo mengine mpaka pale utapofika mwisho ama tamati ya maisha yetu hapa duniani. Mambo ni mengi na mambo ni makubwa sana huko duniani. Endelea kukaa karibu na chaneli hii ama chaneli yetu kwa habari nyingi zaidi. Asante.